Bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya BongoMedia1, karibu tena hapa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sport, wellness, gospel. Bana, by the way, story ambayo nakusogeza right now kutokea hapa BongoMedia1 is all about Star Rayvanny of Vanny Boy maarufu kama Chui kutokea ndani ya record label ya WCBwasafi inayomilikiwa na mtu mzima Diamondplatnumz, kumkubali msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Bana, Star Rayvanny mara kadhaa amekupisha kiasi cha pesa chochote mtu mzima Rayvanny kwa kutumia logo yake kwenye ngoma hiyo ya Nitokeje bila kumtaarifu, kwa sababu mtu mzima Rayvanny ni kijana anayepambana akitafuta njia ya kutoka kimuziki, hivyo hakuna tatizo lolote. Pia msanii Rayvanny kwenye moja ya interview alofanya kupitia kituo cha online TV inayofahamika kama Bongo5 aliulizwa kuhusu msanii ambaye anaupeleka mziki huu wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania na duniani kote, akamtaja msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava, na kudai kwamba Alikiba ndo msanii wa kwanza kuupeleka mziki huu wa Bongo Flava barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika kupitia project alofanya na msanii Robert Rkelly kutoka nchini Marekani. Na kama unakumbuka project hiyo bana iliingia kwenye chati za BillboardChart za huko nchini Marekani. Pia Star Rayvanny aliendelea kufunguka na kudai kwamba kupitia msanii Alikiba ndo milango ikaanza kufunguka na wasanii wengine wakaanza kufahamika nje ya mipaka ya Afrika na duniani kote kama mtu mzima Diamondplatnumz, yeye mwenyewe pia Rayvanny, Harmonize na wasanii wengine. Pia msanii Rayvanny kuna siku aliposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye screen yako kupitia akaunti yake ya Twitter, na kisha kuwauliza mashabiki zake ni wangapi mnamisi kolabo hii ya mtu mzima Rayvanny pamoja na mtu mzima Alikiba. Bana, hayo yote ni mapenzi ya msanii Rayvanny kwa mtu mzima Alikiba aka King Kiba. Pia siku mbili zilizopita msanii Rayvanny alikuwa Insta Live, na akiwa Insta Live aliulizwa na mmoja ya shabiki kuhusu wasanii wakali anaowakubali kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, ambapo Star Rayvanny katika listi aliyoitaja bana alimtaja mtu mzima Alikiba aka King Kiba akidai kwamba ni msanii mkali na anamkubali sana hata kama yupo chini ya record label ya mtu mzima Diamondplatnumz ambaye ni hasimu mkubwa wa mtu mzima Alikiba. Una mtazamo gani kuhusu hili la Star Rayvanny kuweka hisia zake wazi kwa mashabiki zake kuwa anamkubali sana msanii Alikiba aka King Kiba kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, na huenda anatamani siku moja afanye naye kazi? Drop maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Na cha muhimu usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.